Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu. Hii ni Channel 10 Plus habari, nami ni Filipina Ndwata, nipo tayari mtazamaji kukuangazia habari tulizokuandalia za kutwa nzima ya leo. Lakini katika upande wa habari za michezo na burudani utaungana naye Esther Mtebe hapo baadaye. Lakini na katika upande wa lugha ya alama tupo naye Onesta Molen. Mtazamaji karibu. Serikali imeanza zoezi la utoaji wa chanjo ya mifugo kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo lengo ni kuchanja ng'ombe milioni 1.7 na mbuzi pamoja na kondoo milioni 12 kama sehemu ya mkakati madhubuti wa kukabiliana na magonjwa ya mifugo ambapo yamekuwa na athari kubwa kwa sekta hiyo na kurudisha nyuma juhudi za wafugaji kujikwamua kiuchumi. Zoezi hilo linaloendeshwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi limeanza kwa kuzinduliwa katika kijiji cha Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo ambapo ng'ombe 12, mbuzi na kondoo 66 na kuku 235 walichinjwa. Clement Sanga na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Daktari Benezet Malinda, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeanza utekelezaji wa zoezi la utoaji wa chanjo kwa mifugo nchi nzima, ambapo mpaka kufikia Oktoba mwaka huu ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku wa kienyeji wapatao milioni 40 watakuwa wamepata chanjo dhidi ya magonjwa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na utashi wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba serikali yake ya awamu ya sita imeweza kugharamia gharama zote, kwa maana gharama ya chanjo, gharama ya vifaa vya utambuzi, gharama za maafisa mifugo kuitekeleza kazi hii.
Daktari Jeremia Choga, afisa mfawidhi kituo cha uchunguzi maradhi ya mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini, amesema zoezi hilo limekuja kwa wakati mwafaka, huku akibainisha faida za zoezi hilo.
Kwa hiyo kwa kampeni hii ya chanjo ya kitaifa ya mifugo ambayo inafanyika nchi nzima na ambapo sisi kanda ya Nyanda za Juu Kusini ni wanufaika, basi tuna uhakika kwamba kwanza tutapunguza gharama za ufugaji kwa wafugaji wetu, lakini pia tutakuwa na uhakika wa kulinda afya ya walaji wa mazao ya mifugo, lakini pia kulinda usalama wa chakula, uhakika wa chakula, mazao yale yatakuwa bora.
Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea hii kinga kwa kuchangia yeye gharama, sehemu kubwa ni serikali ndio imefanya hii kitu.
Serikali pia katika kufanikisha hilo imetoa vifaa mbalimbali vya kisasa kama vile vishikwambi kwa maafisa wote wa mifugo nchi nzima ili kuongeza ufanisi katika shughuli mbalimbali za maafisa mifugo. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Japani leo imeandaa mkutano wa siku tatu na viongozi wa Afrika kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD na kujitolea kama mbadala wa China katika wakati ambapo bara hilo linakabiliwa na mgogoro wa madeni. Wanaohudhuria mkutano huo ni Rais wa Nigeria Bola Tinubu, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, William Ruto wa Kenya na Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Katika taarifa, ofisi ya Rais Ramaphosa amesema mgogoro wa madeni na ukosefu wa fedha katika bara la Afrika unazidisha mazingira magumu ya kijamii na kiuchumi. Waziri Mkuu wa Japani Shigeru Ishiba amesema Japani inataka kujenga uhusiano wa kuaminiana na Afrika kwa kuzingatia mahitaji ya bara hilo. Kati ya mamlaka ya usafirishaji ardhini LATRA na umoja wa madereva wanaofanya safari za Tukuyu Kyela mkoani Mbeya uliokuwepo kutokana na kutozwa faini kufuatia ukaguzi uliofanyika siku moja kabla ya kutamatika kwa maonyesho ya wakulima umepatiwa suluhisho baada ya umoja huo kukutanishwa na kupewa elimu. Taarifa zaidi na Epimakus Apolinari.
Mfarakano huo unaelezwa kusababishwa na kukosekana kwa mawasiliano miongoni mwa taasisi zinazosimamia usafirishaji ardhini na madereva wakionyesha kulalamikia LATRA kwa kuvunja makubaliano yaliyowekwa, Huku mwenyekiti wa umoja wa madereva akieleza matarajio baada ya majadiliano hayo.
Tunamwathiri pale ni abiria, sio sisi madereva. Madereva tunaangalia maslahi yetu, lakini shida ni yule abiria, kwa sababu abiria haishi Tukuyu, haishi Kyela wala Matema, anaenda na vijiji vya ndani. Kwa hiyo gharama inaongezeka kwa abiria. Kwa hiyo msaada mkubwa alikuwa lengo langu meneja atoe suluhisho. Kama tukio limetokea, wale watolewe barabarani, tukae mezani, tujue tunawekaje, baadaye tuwape elimu madereva.
Tumefika mwisho na tukahitimisha azimio letu kwamba kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa dhati ili kujenga mahusiano mema kati ya taasisi zetu, kuhakikisha kwamba swala la usafirishaji ni swala mtambuka ambayo inashirikisha wadau mbalimbali. La wote kwa pamoja tumekaa katika maazimio yetu kwamba kuhakikisha kwamba tuwe na vikao vya mara kwa mara kuhakikisha tunatatua changamoto.
Meneja wa LATRA mkoa wa Mbeya amekiri kutokea kwa sitofahamu hiyo, ambapo amesema kwa kiasi kikubwa imesababishwa na kukosekana kwa uelewa wa elimu ya sheria ya ufanyaji kazi wa mamlaka hiyo, huku akisema wameazimia kutoa elimu kwa makundi mbalimbali baada ya kukutana na viongozi wa madereva. Na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya Rajabu Guliku amezungumzia mwelekeo wa suala hilo baada ya kuyakutanisha makundi hayo ili kupata suluhu ya pamoja.
Viongozi wa madereva na makondakta wa njia ya Kyela, Mbeya Kyela kwa maana Mbetuke, waliwasilisha malalamiko yao kwamba wameandikiwa faini kinyume na taratibu. Kwa hivyo wakawa na wameainisha maeneo kadhaa ya kuhitaji kupata ufafanuzi. LATRA kama taasisi ya serikali baada ya kuliona hilo, tukaona ni vizuri sasa badala ya kulifafanua sisi kama sisi tuite pia mihimili mingine, kwa sababu pia nayo ina dhamana ya kusema katika maeneo hayo.
Moja ya suluhu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hizi sehemu mbili au pati mbili zinakaa chini pamoja na kuweza kuharmonize. Maana yake ni kupata suluhu katika maeneo yote ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja hawa wasafirishaji na wasimamizi au hawa regulatory agent wa barabarani kwa maana ya LATRA waweze kukaa mezani na kuweka sawa vitu vyote vya msingi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot amesema hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijaimarika licha ya makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwezi mmoja uliopita. Wakati wa ziara nchini Kongo, Prevot amesema Ubelgiji ilikuwa na imani katika mchakato wa amani unaoendelea kati ya pande hizo mbili chini ya upatanishi wa Qatar katika mwezi mmoja baadaye hali nchini humo haijaimarika. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na spika wa bunge wa Kongo Vital Kamerhe, Prevot amesema vitendo vingi vya ukatili na mauaji yamefanyika mashariki mwa Kongo na akatoa wito wa kutekelezwa kwa makubaliano ya kusitisha vita. Waziri huyo yuko katika ziara barani Afrika iliyoanza katika taifa jirani la Jamhuri ya Kongo, ambapo pia atatembelea Kenya pamoja na nchi ya Ethiopia. Katika kukabiliana na kushuka kwa ufaulu wa somo la fizikia kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne, serikali mkoani Ruvuma imewakutanisha walimu wa masomo ya sayansi kutoka shule za sekondari kwa lengo la kuwapa mbinu za ufundishaji ili kuwajengea uwezo wa kukabiliana na changamoto hiyo baada ya takwimu za ufaulu kuonyesha kuwa chini, kwani wanafunzi wanaopata daraja A na C kwa kidato cha nne ni asilimia 25 tu. Dita Nyoni ana ripoti taarifa hii.
Akifungua mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo walimu wanaofundisha somo la fizikia kutoka shule za sekondari mkoani Ruvuma, mwakilishi wa katibu utawala mkoa ambaye ni afisa elimu taaluma Mwalimu Matias Tilia amesema licha ya serikali kuweka mazingira rafiki ya kufundishia katika masomo ya sayansi, bado masomo hayo yanaonekana kuwa kikwazo kikubwa kwa wanafunzi.
Tunachozungumza sasa hizi ni kuhakikisha kwamba walimu wanapata ujuzi, wenye ujuzi wa kutosha kufundisha sayansi, kwa sababu unaweza kuwa na walimu wengi lakini bado ukawa performance ikawa chini. Kwa hivyo serikali imejitahidi, imeajiri walimu, upungufu umepungua kiasi kikubwa.
Asilimia ya wanafunzi wanaopata daraja A mpaka C ni asilimia 25 tu. Ukiangalia hapo utakuta kwamba changamoto ni kubwa, kwa sababu asilimia 75 ufaulu wao ni D na F.
Kwa upande wa mbobezi wa somo la fizikia kutoka kidato cha kwanza hadi cha sita, Mwalimu Alex Matovelo amesema walimu wengi wameonekana kuwa na uwezo kufundisha wanafunzi kwa vitendo badala ya nadharia, huku mwenyekiti wa umoja wa walimu mkoa akieleza mikakati ya kukabiliana.
Nipo hapa ili kuweza kuongeza uwezo wa walimu wa hasa kuandaa vizuri maswali, kuandaa vizuri hizo practicals kwa vitendo, lakini kuwa na uwezo wa kujua kifaa ambacho sio safi, yani sio kizima na ambacho ni kizima, hasa vifaa vya umeme.
Ofisi ya Katibu Tawala pamoja na TAHOSSA tumeendesha haya mafunzo kwa ajili ya kuwajengea walimu uwezo wa kusimamia shule. Sasa tukagundua wako walimu watoro, wako walimu wengine ambao hawajibiki vizuri. Kama uongozi wa shule hauko imara, basi tunaweza tusipate ufanisi.
Hata hivyo, walimu wa somo la fizikia wanasema ujio wa mafunzo hayo wanaenda kuongeza umahiri katika ufundishaji, huku wakiomba baadhi ya changamoto ziweze kutatuliwa.
Mwanafunzi anakaa shuleni kuanzia saa 1 mpaka saa 9:30 hali chakula chochote. Sifikiri kama vile vipindi vya mchana mwanafunzi huyo atakuwa anavisikia vizuri, wakati huo atakuwa na njaa.
Kwamba mwalimu wa physics anatakiwa aletewe vifaa mapema ili aweze kuvitumia na watoto wenyewe waweze kuvimaster jinsi ya kutumia. Hata kikipata damage mtoto mwenyewe anaweza akagundua mara moja na akabadilishiwa kifaa kingine, au pia anaweza akatengeneza.
Kutoka Ruvuma, Kitanyoni, Channel 10.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imeshambulia kituo cha usambazaji wa gesi katika mkoa wa Odessa kusini mwa nchi hiyo, akisema hayo yote ni mashambulizi ya kiashiria ambacho yanadhibiti haja ya kuweka shinikizo dhidi ya Urusi pamoja na kuweka vikwazo vipya na ushuru hadi diplomasia itakapofanya kazi kikamilifu. Wakati hayo yakijiri, waziri mkuu wa nchi hiyo Yulia Svyrydenko amesema takribani watu 14 ikiwa ni pamoja na familia yenye watoto watatu wamejeruhiwa katika mashambulizi ya usiku kucha ya Urusi katika eneo la kaskazini la Sumy. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Svyrydenko amesema watoto waliojeruhiwa katika shambulio hilo lililolenga jumba la makazi waliokuwa na umri wa miezi 5, miaka 4 pamoja na miaka 6. Watumishi wa jeshi la magereza mkoa wa Mbeya wameahidi kuunga mkono kampeni ya nishati safi ya kupikia ili kutunza mazingira pamoja na kuokoa afya za wananchi, na kutaja kuwa kampeni hiyo itapunguza gharama za kuandaa chakula cha wafungwa katika magereza hayo. Taarifa zaidi na Epimakus Apolinari.
Hayo yamebainishwa wakati wa ugawaji wa mitungi ya gesi kilogramu 15 pamoja na majiko ya sahani mbili zaidi ya 800 kwa watumishi wa jeshi la magereza mkoa wa Mbeya, iliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini REA, huku mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya SACP Raymond Mwampashe akaeleza manufaa ya mradi huo.
Kwa hiyo Disemba 2024 magereza yetu yote Tanzania tumeachana kabisa na imekuwa historia kutumia kuni ambazo zilikuwa tunaharibu mazingira ya nchi yetu, na tulikuwa tunatumia muda mwingi kutafuta kuni, na pia kazi zilikuwa hazifanyi kwa wakati kutokana na kwamba askari wetu walikuwa wanatembea sana kutafuta miti, na hasa magereza makubwa yaliyoko mijini ndio walikuwa wanatumia kuni nyingi, na kuni hizo zinapatikana nje ya miji kwa sababu kuni hazipatikani mjini.
Tutakuwa tunaokoa muda ambao tulikuwa tunatumia katika kuandaa ile nishati chafu ya kupikia ikiwemo mkaa na kuni katika shughuli zetu za kupikia, na hii ilikuwa inapelekea wakati mwingine pia kuzorotesha hata utendaji kwa sababu watumishi walikuwa wanachelewa. Lakini kwa vifaa hivi ambavyo tutavipata leo hii, basi swala la muda kwetu tutakuwa tunaenda kwa wakati.
Francis Mnyama ni mhandisi wa miradi ya wakala wa nishati vijijini REA, anaeleza utekelezaji wa mradi wa matumizi ya nishati safi kwa mkoa wa Mbeya na magereza ambayo yatanufaika na majiko hayo, huku mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini Florian Haule amesema serikali itaendelea kutoa ruzuku ya nishati safi kwa magereza ili kulinda mazingira.
Ambapo jumla mitungi 895 itasambazwa kwa magereza 8 ya mkoa wa Mbeya. Imekamilisha hatua ya manunuzi ya mtoa huduma atakayesambaza mashine za kutengeneza mkaa mbadala. Magereza na mtoa huduma ameshaanza taratibu za kusambaza mashine hizo.
Tunazo zile takwimu za mamilioni ya tani za kuni ambazo zilikuwa zinatumika kwenye magereza 129. Ni mamilioni ya, na kwa siku yalikuwa yanaenda ni maelfu kwa malaki ya tani za kuni. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, sisi tulisema kama bodi kwamba jeshi la magereza mnastahili kupata ruzuku hiyo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Unaendelea kufuatilia habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara.